Mashuhuri, vijana imara, viongozi imara, wananchi safi, lishe bora na afya bora, lishe bora kwa maendeleo yetu.
Chemka, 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 chemka. Chemka, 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 chemka. Chemka, chemka, chemka. Chemka, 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 chemka. Chemka, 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 chemka. Chemka, chemka, chemka.
Nchi yake, anajipenda mwenyewe, anapenda kujiheshimu, anapenda kuheshimu nchi yake, nchi yake kwa ujumla wake. Lakini kuna vijana wengine hawajiamini, hawajipendi, hawapendi nchi yao,
Nendeni kule nyewe watoto. Nendeni kule.
hawajiheshimu, hawaheshimu nchi yao. Unajua kujiheshimu wewe ni pamoja na kuheshimu nchi yako, si ndio hivyo? Sasa yani tunataka yani vijana leo wajielewe kwamba wao wanapendwa sana na nchi na taifa lao na serikali. Ili wewe uheshimiwe ni kipi kinaanza? Eh? Yaani huwezi ukaheshimiwa kama hujajiheshimu, si ndio hivyo? Kwa hiyo lazima utengeneze heshima wewe, alafu ndipo heshima itakuja kwako. Lakini usipoweza kutengeneza heshima wewe, heshima haiji kwako. Hiyo ikoje? Si ndio hivyo? Kwa hiyo yani kila siku kijana wa leo, kijana wa Kitanzania unatakiwa uanze kujiheshimu. Ukianza kujiheshimu wewe, utaheshimisha na taifa lako, si ndio hivyo? Ukiheshimisha taifa lako, taifa lako litakuheshimu, si ndio hivyo? Kwa hiyo yani leo tumeitana hapa ili tukumbushane mambo yetu, si ndio hivyo? Tunakumbushana mambo yetu, yani kijana anatakiwa aweje, lazima kijana ajipende yeye mwenyewe, apende na taifa lake, ajiheshimu, aheshimu na taifa lake. Ndivyo kijana alivyo. Kijana awe mchapakazi, si ndio hivyo jamani? Lakini ukawa kijana mlegelege, nani anakupenda? Eh? Kijana asiyependa kazi, kwa mfano kijana asiyependa kufanya kwenda shuleni, huyu ni kijana asiyependa kufanya mazoezi yanayopewa na walimu, asiyewapenda walimu wake, huyu ni kijana. Asiyependa hata kujitokeza afanye kazi za kijiji, huyu ni kijana kweli? Kwa hiyo tunapenda kijana ambaye anajipenda, anajielewa, anawapenda na wengine, kijana mwenye tabia za kizalendo, si ndio? Hao tunawapenda hao, hao ndio kijana ndio uti wa mgongo wa taifa, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa yani ndio kijana wa leo, na siku ya leo ni kampeni ya lishe, kampeni ya lishe kwa vijana Balehe, lishe bora kwa maendeleo ni chachu ya maendeleo yao. Hiyo ndio kauli mbiu ya siku ya vijana kitaifa ya leo. Na leo tumekusanyika hapa, taifa linawatambua vijana, ndio maana tumekusanyika hapa, tunaongelea habari za kampeni ya lishe kwa vijana Balehe kwa afya yao, kwa chachu ya maendeleo yao. Mbona sasa hamshangilii? Wala hamuonyeshi chochote? Mnaelewa kweli? Wengine hawaelewi, lakini najua leo mmeandaa vitu mbalimbali kwa ajili ya yaani kuonyesha kwa mgeni rasmi kwamba nyie ni vijana wa Kitanzania mnaojitambua, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo tutaendelea na mambo yetu, muziki utaendelea, lakini najua mmeandaa mashairi mazuri, ngojera kwa ajili ya kucheza kwenye jukwaa la vijana kitaifa siku ya leo. Kiwilaya inasherekewa kwenye kata yetu ya Masama Rugugai, na nyinyi ni wahusika wakuu na ni walengwa wakuu kwenye siku ya leo. Ninaamini mtaonyesha vitu mbalimbali mnavyovifanya, lakini mna mpango.
Endelevu wa kuendelea kufanya kwa ajili ya maendeleo kwa ajili ya kujenga taifa letu.
Viongozi imara, wananchi safi, lishe bora na afya bora, lishe bora kwa maendeleo yetu. Chemka, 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 chemka. Chemka, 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 chemka. Chemka, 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 chemka. Chemka, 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 chemka.
Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja twakuunga mkono, Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Tanzania songa mbele, chemka songa mbele, shughuli za utalii songa mbele. Tanzania songa mbele, chemka songa mbele, shughuli za utalii songa mbele. Afya bora, lishe bora kwa maendeleo yetu. Afya bora, lishe bora kwa maendeleo yetu.
Afya njema inajengwa kwa lishe bora, akili imara ni matokeo ya lishe bora. Lishe bora si utajiri, bali lishe bora ni mpangilio mzuri wa chakula. Punguza ulaji wa vyakula vilivyokaangwa, vilivyosindikwa, vyenye chumvi na sukari nyingi. Lishe mtoto chakula mchanganyiko chenye virutubisho ili kujenga afya yake. Lishe bora ni afya yangu, lishe bora ni elimu yangu, lishe bora ni mtaji wangu, mwonekano wangu wajengwa na lishe. Lishe bora ni mtaji wa ukuaji wa mtu, lishe bora ni mtaji ya elimu, lishe bora ni mtaji wa uchumi wa mtu binafsi, lishe bora ni kwa maendeleo ya taifa letu. Tuzingatie mazoezi, tushughulishe miili yetu ili kuwa imara na uzito sahihi kiafya. Chagua kunywa maji safi na salama kila siku. Kula vyakula kutoka makundi tofauti ya vyakula ili kuwa na afya njema na nguvu. Lishe bora ni mtaji wangu, mwonekano wangu wajengwa na lishe. Lishe bora ni mtaji wa ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji maendeleo ya elimu. Lishe bora ni mtaji wa uchumi wa mtu binafsi. Lishe bora ni kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni afya yangu, lishe bora ni elimu yangu, lishe bora ni mtaji wangu, mwonekano wangu wajengwa na lishe. Lishe bora.
Nawashukuru kwa kuweza kushiriki kikamilifu katika hili zoezi na kuweza kuiona kata ya Masama Rongai kuwa mojawapo ya kata za wilaya Hai za kuweza kufanikisha jambo letu la kampeni ya lishe Wa vijana Balehe, umri wa miaka 10 hadi 11. Tunashukuru pia ndugu wananchi walioshiriki, lakini pia kuna kamati ya maendeleo ya kata ya Masama Rundugai wameshiriki kikamilifu kwa michango yao, lakini pia wameshiriki kuhamasisha wanajamii ambao tumewaona wamejitokeza kwa wingi katika kushiriki jambo letu hili. Tunamshukuru Mungu kwa ujumla ametuwezesha. Tunashukuru pia utawala wa shule, mkuu wa shule na walimu, uongozi mzima wa shule, lakini pia kamati ya shule. Tunashukuru kwa nafasi waliotupa, tumeweza kukaa mahali hapa kwa utulivu, kwa amani na tumefanikisha jambo letu. Mungu awabariki sana na tunawatakia safari njema. Wengine watapanda vyombo vya moto kuelekea majumbani kwao na wengine watatumia miguu yao kwenda. Tunashukuru sana. Mungu atatukutanisha tena siku nyingine. Mungu awabariki sana.